Baada ya tetesi la bifu la Fred Vunjabei na Baba Levo kusambaa mitandaoni, wadau wengi hawakujua nini haswa kilichosababisha ugomvi huo, kwani walishindwa kutafsiri nini kilichojiri. Lakini baada ya masaa machache kupita, wadau wamepata jawabu kutoka kwa mkwali mmoja wa mitandaoni anayejulikana kama Aristote. Kupitia ukurasa wake wa Insta, amemvaa Baba Levo na kumkanya kabisa mambo ya kumwingililia mfanyabiashara Fred Vunjabei. Alimwandikia Fred Vunjabei maneno haya akimwambia kwamba Fred, unamnunulia mtu soda, akimaliza kunywa na kutupia chupa usoni. Uteja wa njaa ni mbaya, ukimaliza tajiri wa nje utaanza na tajiri wako wa ndani. Tabia kama hii ni kama kabila, huwezi kubadili. Basi hapa anamaanisha kwamba huenda ikawa tajiri wa nje ni Fred Vunjabei na huenda tajiri wake wa ndani akawa ni msanii Diamond Platnumz. Baada ya hapo, Aristote alipokuwa akihojiwa na kituo kimoja cha habari ametamka kuwa chanzo cha ugomvi wa Baba Levo na Fred Vunjabei ni baada ya Baba Levo kuomba hela kutoka kwa Fred Vunjabei aende akakomboa gari lake lililokuwa limewekewa bondi. Basi anasema kwamba baada ya Baba Levo kuona kwamba Fred hakumjibu meseji yake ama kuchukua simu zake, ndipo alipokasirika na kupost posti ile kwa dharau. Ila Fred Vunjabei alimjibu Baba Levo baadaye na kumpromise kuwa atamsaidia hela hizo, ila gari hilo lilitwa ofisini kwake. Kutokana na posti hizi, kweli wanaume ukiwa hauna hela unyenyekee upate usaidizi, sio kufanya mambo ya kiki. Baada ya Aristote kumpa makavu Baba Levo, Baba Levo naye akarudi na akamjibu Aristote akamwambia kwamba nataka umjikusanye machawa wote, wewe peke yako Aristote huniwezi, mimi ni mwepesi sana. Aristote anasema kwamba ni muda wa kurudisha heshima zangu. Basi naye Aristote hakuishia hapo, anasema kwamba mimi peke yangu na kuweza kwa kila kitu kilicho duniani, sema tu na kuheshimu kama kakaangu. Anamwambia Baba Levo kwamba umekosea sana, ipo siku utamtukana hata huyo Diamond Platnumz. Anasema kwamba langu jicho, mimi niko hapa nitajionea show.